Mikataba midogo ya nchi na ile inahusiana na ule mkataba ishughuliziwe nje ya Tanzania na kwa sheria za Tanzania, lakini na mamlaka zilizo nje ya Tanzania. Sasa ukishagundua hilo tatizo, unachotakiwa ni kutoa amri kuhusiana na hilo, sio kuwithhold amri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nayo tunakwenda Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kwa ajili ya kuchallenge. Hayo ni maelekezo ya wateja wetu. Jambo la pili, mahakama inasema inakubaliana na sisi kwamba Dubai haina sifa kwa mujibu wa Montevideo Convention na kwamba sisi hatujatoa instrument, si sahihi. Tutakwenda Mahakama ya Rufaa kwa sababu sisi tulishatoa maelezo na tulishaonyesha ni kwa nini Dubai haina instrument, kwa sababu instrument iliyotolewa ziko kule, ni part ya hiyo agreement. Kwa hiyo zilitakiwa itolewe mamlaka au itolewe order kulingana na zile instrument zilizoko kule. Je, ile instrument iliyoko kule nyuma ni ya Emirate, United Arab Emirate? Utaikuta ni ya mtu tu ameandika. Kwa hiyo tunaamini mahakama ilitakiwa itoe amri kwamba kwa sababu huyu hana capacity na ana utata wa capacity, tayari huo sio mkataba. Na kwa sababu wanasema ni jambo la tatu tunaotaka twende Mahakama ya Rufaa, sisi tunazungumzia mali asili ya nchi ambayo tayari nchi tulilizia azimio la Umoja wa Mataifa na kuweka vigezo vya namna ya kusimamia rasilimali zetu, na sheria ile iko bayana kwamba mambo yote yanayohusu mali asili yatashughulikiwa ndani ya Tanzania, yani ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hata ukiisoma Vienna Law of Treaty inakueleza bayana kwamba sehemu ambazo nchi imeweka fundamental laws, ambayo tunasema fundamental laws ni kama hii permanent sovereignty, basi sheria za nchi zile zitaheshimiwa kwa aspect hiyo. Mkataba wa kimataifa hauteki presidency. Kwa hiyo moja kwa moja tunashauriana na wateja wetu na tutakaa tuchambue, kwa sababu tuna hukumu bado hatujazipata zile proceedings, ili tuweze kuchambua kitaalamu, tuone namna ya kwenda mahakama ya rufani. Lakini mjue kwamba kuna mambo yanayoleta utata. Jambo lingine ni wenzetu wameshaanza kufanyia marekebisho, yani wanapambana na kesi hii nje, wanakimbiza marekebisho bungeni. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani tufanye hatua za ziada ili kuona kwamba nchi haichezewi. Nchi haichezewi. Na niliwaambia Watanganyika kuna mambo ya kisheria, hayo tuachieni kisheria, lakini sasa ninakwenda kuvua joho, nitazungumza kama Mtanganyika na tutaingia barabarani.
Amina.
Sasa tutakachokwenda kufanya, nimeshatoa briefing kama wakili, nimetoa briefing kama wakili na nikieleza kila kitu nini kitafanyika. Sasa tuna upande wa pili ambapo sisi Watanganyika tuna haki za kujumuika na haki za kisheria. Tunakwenda kutoa mwongozo kwa Watanganyika wote na mjiandae bila hofu, bila uoga, bila kutetereshwa. Tutatoa taarifa ya maandamano, hayatakuwa na ukomo kama mradi mkataba huu usivyokuwa na ukomo. Kwa hiyo wale wa kisheria wataendelea na sheria ndani ya mahakama. Sisi tutarudi kwenye jukwaa kwa sababu mahakama imeshatamka, mmesikia wote, na hukumu ipo. Mkataba una matatizo, lakini imesema hatuna oda, lakini kwamba watarekebisha kwa sababu kuna kifungu cha marekebisho. Sasa hicho kifungu cha marekebisho kitarekebishwa kisiasa. Tunaingia kwenye mashauriano na tuwe na moyo mkuu. Kulinda rasilimali ya taifa sio uhaini. Tutasimamia taifa hili. Enzi za kupoteza, kuacha watu wachezee rasilimali na misingi ya taifa hili zimekwisha. Waelewe.